Nakupenda, sifa nakupa, usiyapata ya wale wasiopenda maendeleo yako. Mpenzi wangu nampenda, mpenda nani? Msichana mmoja.
Nani?
E bwana, siku ya jana ni kwamba chati ya nyimbo 10 bora ambazo zimefanya vizuri kwenye mtandao wa Spotify Tanzania all time. Namba 1 ilikamata ngoma ya Tetema ya mwanamuziki Rayvanny amemshirikisha Diamond Platnumz. Namba 2 ni Komando ya Mavokali. Namba 3 ni African Beauty ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Namba 4 ni Inama ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Fally Ipupa. Namba 5 ni Single Again ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Namba 6 ni Jeje ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Namba 7 ni Shu ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Namba 8 ni Marry You ya mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Neo. Namba 9 ni ngoma ya Wa Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Namba 10 ni Enjoy ya Jux pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz. Hizo ni nyimbo 10 bora ambazo zimefanya vizuri kwenye mtandao wa Spotify Tanzania all time, kwamba muda wote hizo ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli. Sasa bwana, baada ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy kuona hiyo chat bwana, Harmonize bwana akaandika pale, akachukua akasema, Harmonize bwana akaandika akasema hivi, jeshi la mtu mmoja. Haya, watu wa tuzo nadhani mmeshaelewa ipi ni ngoma kubwa mwaka 2023, maana wameposti wao wenyewe leo. Umeona sasa hapo, zingine zote ni ngoma za zamani. Harmonize kazungumza kwamba ngoma zote ambazo zimefanya vizuri zilizo nyingi ni ngoma za zamani, lakini ngoma mpya moja ni ngoma ya Single Again. Hiyo ni ngoma mpya ambayo inafanya vizuri, nyingine zote ni za zamani. Harmonize akashuka chini akaandika wimbo wa mwanamuziki Diamond Platnumz wa Shu, akasema kwamba Shu was good song, Single Again smash. Sasa bwana, baada ya mwanamuziki Harmonize kujisifia kwamba yeye ngoma yake ya Single Again inafanya vizuri kwenye mtandao wa Spotify, ameimba peke yake. Sasa Rayvanny Chui, baada ya kuona Harmonize amejisifia kwamba yeye kafanya ngoma peke yake ya Single Again inafanya vizuri, ni ngoma mpya ya mwaka jana, nyingine zote ni ngoma za zamani. Sasa Rayvanny bwana akaona mambo yasiwe mengi bwana. Rayvanny akaja kuandika ujumbe mrefu kweli kweli. Ngoja nikusomee hapa ujumbe ambao Rayvanny ameandika. Ujumbe huu hapa, anasema hivi: kwenye namba au takwimu za wimbo au nyimbo duniani hakunaga mambo ya solo au featuring, na hakunaga mambo ya eti mimi nipo peke yangu. Hilo la kwanza. Ndio maana Despacito ni wimbo wa collaboration, ila una tuzo za best song, yani unashindana na mtu aloimba peke yake bila featuring. Umeona hapo? Kwa hiyo Rayvanny anampinga mwanamuziki Harmonize ambaye anasema kwamba hizo nyimbo ambazo 10 bora zipo kwenye chati na zinafanya vizuri all time ni nyimbo za zamani, lakini Single Again ni nyimbo mpya na ipo kwenye chati, inafanya vizuri na iko nafasi ya 5. Rayvanny akaja chini hapa, akaenda chini akasema hivi, anasema kwamba Tetema ina jumla ya streams karibia milioni 100 across Spotify.
Nakupa homework, utajua imefikaje huko, na ndio wimbo namba 1.
Nakupenda, sifa nakupa, usiyapate ya wale wasiopenda maendeleo yako. Mpenzi wangu nampenda, mpenda nani? Msichana mmoja
Nani?